Sasa basi, mimi nilikuwa naona kwamba kama tarehe 30 mwezi wa 10 mkandarasi hatamaliza ujenzi wa soko lile, basi moja kwa moja mwanasheria wa jiji nafikiri yuko mwanasheria, mimi mwanasheria mwenzako, nafikiri kwenye mkataba kuna clause ambayo inasema kwamba ukamilishaji wa mradi uwe tarehe fulani. Sasa kama huyo mtu hajafikisha hiyo tarehe, anaweza akaomba kutokana na jinsi mlivyokubaliana, lakini kutokana na jinsi mlivyokubaliana tena hajakamilisha. Sasa mimi nafikiri ikifika tarehe 30 hajakamilisha, pigeni hesabu ambazo halmashauri ingepokea kipindi wananchi wangekuwa wanafanya biashara pale. Mwekezaji huyo aanze kuilipa halmashauri. Kwa hiyo yeye kama ataanza kutulipa sisi, hata kama atakawia miaka 4, lakini tayari halmashauri imeshaanza kufanyaje kurudisha fedha. Sababu ninachoamini mimi, fedha hizi zikirudishwa halmashauri zinafungua mwanya wa kutengeneza mradi mwingine. Kwa hiyo nafikiri hilo kanalo, na mtatueleza kwamba tunakamilisha lini, tarehe 30 iliyosemwa au baadaye. Nafikiri mkurugenzi atakuwa na majibu hayo.
Ukamilishaji ujenzi wa soko pia inaendelea mpaka sasa. Kwa mujibu wa taarifa za juzi, kamati ya siasa ilipokwenda tulikuta ni 90%. Aidha, kulingana na mkataba, miradi ya kimkakati itagharimu fedha za Kitanzania bilioni 43.8. Mpaka sasa kufikia Juni 23, kiasi cha shilingi bilioni 24.8 kimeshalipwa kwa miradi yote miwili na kazi inaendelea vizuri. Kwa sasa maduka ya stendi ya Nyegezi yalishapangishwa, yaliyopangishwa ni 122 na tayari yameingizia kipato halmashauri zaidi ya shilingi milioni 204 na senti ziko hapo. Maduka ambayo bado ni maduka 40 kwenye eneo lile la utawala, hayo bado hayajapata wateja, na mikakati ni kuhakikisha wanatafuta wateja ili kuhakikisha kila sehemu panakuwa na wateja. Mikakati yake hii ni kupunguza na kuongeza wigo wa mapato katika halmashauri yetu.